Ni uzinduzi wa wiki ya sheria nchini ambapo katika wilaya ya Itilima sherehe za uzinduzi wa wiki hii zimefanyika hapa katika makao makuu ya wilaya hii. Sherehe hizi zimeanza kwa maandamano ambayo yalianza katika viwanja vya mahakama ya wilaya hii na kuishia hapa katikati ya mji wa Lagangabilili. Mkuu wa wilaya ya Itilima Faidha Salim, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika sherehe hizi, ametumia wasaa huu kuwataka makarani katika mahakama za mwanzo ndani ya wilaya hii kuacha tabia ya kujigeuza wao mahakimu, huku akiwataka mahakimu wa mahakama hizo kutenda haki katika utendaji wa kazi zao.
Katika mahakama zetu za mwanzo makarani wamegeuka kuwa mahakimu. Yaani mimi nimeshaenda kwenye shahidi wa kesi moja, nimeenda kutatua mgogoro ambao ulishaenda, kesi ilikuwa imeenda mahakamani, mahakama moja sihitaji. Lakini kufika pale karani ndo anapiga simu kwa mwenyekiti wa kijiji, anamtisha. Sasa mimi nikatumia nikamnyang'anya mwenyekiti wa kijiji simu, nikamwambia niambie mimi unachomwambia. Bahati nzuri mwenyekiti alikuwa ameweka loudspeaker, akawa anaongea naye, nikamnyang'anya simu, nikamwambia haya, niambie wewe ni hakimu nani, jina lako ni nani? Akakata na simu, lakini kuifuatilia ile namba tukakuta ni namba ya karani. Kwa hiyo na mahakimu wa mahakama za mwanzo, naombeni kaeni na makarani wenu, mwambie wawe waadilifu. Bado kuna changamoto katika mahakama zetu za chini, hasa za mwanzo. Watu wanalia, wananchi wangu wanalia, wanakuja kwangu. Na mheshimiwa, bahati nzuri umekuwa ukinipa ushirikiano mzuri. Nikikuletea kesi unaiangalia, unasema ngoja niifanyie kazi. Kimsingi ni waombe na mahakimu ambao mko hapa. Unajua kutenda haki sio kumfurahisha tu au kumpa haki yake. Unamfurahisha hata Mungu. Mungu anazidi kukubariki unapomtendea haki mtu. Mheshimiwa Hakimu, kesi zinakuja katibu tawala shahidi. Ukiziangalia tu, hatuna ule utaalamu kama mlionao wa kisheria nyie, lakini kwa experience ambayo tunayo tunakumbana na wewe, ukiangalia tu ule ushahidi unaona kabisa ushahidi wa wazi kwamba ile haki haikutendeka. Kwa hiyo mheshimiwa, nikuombe ukiwa kama kiongozi wa mahakama hizi uendelee kuzipitia. Lakini mheshimiwa hakimu, nikupongeze. Tangu mahakama yetu imeanza kwa mwaka mmoja sijawahi kupata malalamiko kwamba mahakama yako haitendi haki. Hii ukiachana na zile malalamiko ya mahakama zetu za mwanzo, hayo ni mengine, lakini mahakama ya wilaya kwamba haitendi haki sijawahi kupokea. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maadili sijawahi kupokea.
Kwa mwaka huu kauli mbiu tuliyopewa inasema kwamba umuhimu wa dhana kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Maana yake ni nini? Kwamba mahakama ndicho chombo cha kutoa haki katika nchi yetu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama mahakama itatenda haki kuanzia mwanzo mpaka huko juu, ina maana kwamba kutakuwa na ustawi kwa wananchi wetu ndani ya jamii yetu. Lakini mahakama hii haifanyi kazi peke yake. Mahakama katika kutoa haki pia inashirikiana na makundi mbalimbali na watu mbalimbali ambao kwa ufupi tunawaita wadau. Wadau wa mahakama wa kwanza kabisa ni mwananchi.
Wiki hii ya sheria ambayo leo imezinduliwa kwa maandamano inaanza leo tarehe 27 hadi tarehe 30, na tuna banda letu hapa ambapo tutakuwa tunatoa elimu mbalimbali. Wananchi watapata fursa ya kuweza kuuliza maswali yao, kuweza kujua haki yao, kujua wajibu wao wa ushiriki katika Haki au kuiwezesha mahakama iweze kutoa haki, kwa sababu mwananchi anaweza kawa ni shahidi, anaweza kawa ni mlalamikaji, muda mwingine anaogopa kutoa taarifa za uhalifu. Basi tukiwa kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tutatoa elimu kuweza kuwaelewesha na kujua wajibu wao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.